Napenda nikukaribishe ndugu mfuatiliaji wa akaunti hii popote ulipo. Jambo moja ya kukukumbusha, kama bado hujasubscribe, nisaidie kubonyeza hapo na Mungu apate kukubariki sana. Leo nitakuwa na somo zuri sana litakalokutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine na kukuvusha mahali ambapo umekwama muda mrefu. Faida na madhara ya ndoto. Faida na madhara ya ndoto. Ndoto ni nini? Ndoto ni taarifa ambayo humjia mwanadamu akiwa amelala. Ni taarifa ya siri ambayo humjia mwanadamu akiwa amelala, huja kwa njia ya mafumbo, ikimuonyesha mambo yaliyopita, yaliyopo na yanayokuja. Ndoto ni mafumbo ambayo mwanadamu yaona akiwa amelala, au ni taarifa inayokuja kwa njia ya mafumbo mwanadamu akiwa amelala, inayomuonyesha mambo yaliyopo, yaliyopita na yanayokuja. Ndoto huja kwa njia ya fumbo. 90% ya watu wanaota ndoto, lakini hudhidharau zile ndoto zao. Baada ya mwisho wa siku huwa zinatokea. Ndoto ina madhara makubwa sana usipoiheshimu. Ukiipuuza ndoto, una hatari ya kufikwa na mabaya wakati hujajiandaa. Ndio maana wengi wanasema hiki kitu niliwahi kuota. Unakuta kitu kimemfika mtu anakumbuka, niliwahi kuota kitu kama hiki, niliwahi kuota kitu kama hiki, kwa sababu ukikichukulia akili kikija huja na madhara. Moja kati ya kitu ambacho natakiwa kichukulia sana akili na umakini mkubwa ni ndoto. Watu wengi wamefikwa na mabaya ni kwa sababu walidharau ndoto zao. Taarifa ambayo Mungu anakuletea kupitia ndoto, usipoizingatia inaweza kuleta madhara. Kumbuka, Mungu hutumia ndoto kusema na watu wake. Ni moja kati ya njia muhimu ambazo Mungu husema na watoto wake. Sio kwamba ni njia moja, hapana. Ni moja kati ya njia muhimu. Zipo njia nyingi, unabii, maono, ufunuo, vipo vingi sana, sauti, vipo vingi sana Mungu husema navyo. Lakini ndoto ni njia moja wapo ambao Mungu husema na kila mtu. Kumbuka, kila mwanadamu aliye hai anaota ndoto. Hiyo ukiamka ukumbuki haimaanishi kwamba hujaota. Hiyo ukiamka hujui ulichokiota sio kwamba wote. Haijalishi ukiamka umesahau au ukumbuki ulichokiota, haimaanishi kwamba hujaota. Hata mtoto mdogo anayezaliwa leo huota. Kwa sababu gani? Ndoto ndio nguzo muhimu ambayo Mungu hutumia kusema na watoto wake. Kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 inasema, kwa kuwa Mungu nena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani. Kumbe moja ya njia ambayo Mungu hutumia kusema na watoto wake ni ndoto. Kama Mungu anaweza akatumia ndoto kusema na wewe, na shetani pia anaweza akatumia ndoto kuongea na wewe. Kama Mungu anaweza akakupa ujumbe kupitia ndoto na ukafika, na shetani naye anaweza akaleta ujumbe wake kupitia ndoto na ukakupata. Ndio maana kuna watu wanaota wanakimbizwa, kuna watu wanaota wanakula manyama usiku, kuna watu wanaota wako makaburini, kuna watu wanaota wanafanya zinaa wanazini usiku, kuna watu wanaota wanakabwa, kuna watu wanaota wanaanguka juu toka juu mpaka chini, kuna watu wanajiota wako shuleni, kuna watu wanaota kanisani wanahubiri au msikitini. Haijalishi ni nini ambacho wanakiota, lakini kila ndoto inayokuja ina maana. Kama sio Mungu aliyekuletea hiyo ndoto, basi ni shetani aliyepitisha hiyo ndoto kuja kwenye maisha yako. Moja ya kitu cha kukizingatia, muotaji ndoto lazima uwe na siri. Kumbuka, sio kila binadamu anapaswa kuambiwa ndoto yako. Moja kati ya jambo la kulizingatia, sio kila mtu wa kumwamini kumweleza ndoto yako. Moja kati ya jambo la kuwa nalo makini, usisubutu kumweleza ndoto mtu ambaye hana uhusiano mzuri na Mungu. Una hatari ya kuhatarisha maisha yako. Mchawi anaweza akaisoma kesho yako kupitia ndoto yako. Mtu anaweza akasoma kesho yako utakuwa nani kupitia ndoto yako, na akaanza kutafuta namna ya kukudestroy pale pale, kuharibu, azuie yale maono yako usifike unakoelekea.
Baraka za watu wengi zimepotea ni pale ambapo anashindwa kuficha maono yake, anamweleza kila mtu. Wengi wamekwama kuzifikia ndoto zao kubwa ni kwa sababu wamewaamini watu hao wa karibu. Akiamka tu anamwambia mimi nimeota hivi, nimeota hivi, nimeota hivi. Vile ambavyo unasambaza ndoto yako kwa wingi, na ndivyo ambavyo unakutana na balaa na hatari ya kupoteza maisha, ya kupoteza neema yako ya kufanikiwa, ya kupoteza neema yako ya kufika viwango vya juu. Ngoja nikwambie, ndoto ina hatari. Mchawi akisikiliza ndoto yako anaweza akasoma kesho yako ni nani. Mtu mbaya akisikia ndoto yako, kama anajua ana neema ya kutafsiri ndoto, anaweza akajua wewe kesho ni nani na akakuharibu pale pale, akaanzisha upinzani ili usifikie yale maono makubwa. Kuna watu mwanzoni walikuwa wanaota ndoto vizuri tu, anaota na mambo yanatokea, kwa sababu ya kukosa siri na kuwaamini amini watu kuambia ndoto zao, amejikuta ule mlango wa ndoto kwake umefungwa. Sasa hivi haoti tena, anakaa na saa, mimi nilikuwa naotaga ndoto na nilikuwa nikiota vitu vinatokea. Mimi nilikuwa naotaga ndoto na nikiota vitu vinatokea. Lakini sasa hivi ule mlango haupo tena, ile neema ya Mungu haipo tena, kile kibali cha ndoto lakini sasa hivi havipo. Kwa sababu gani? Alishindwa kuficha yale maono yake, alishindwa kuificha ndoto yake asiwaambie watu. Watu walipoyaona yale maono yake na kuisikia ndoto zake, walimzuia pale pale. Usipokuwa makini, ndoto inaweza ikakufanya ukaingia kwenye vita bila kujua, hasa vita ya kiroho. Usipokuwa makini na ndoto zako, unaweza kujikuta umeingia kwenye wakati mgumu, kwenye mapambano na maroho ya upande wa kichawi bila kujua nini unapigwa vita. Ni kwa sababu ndoto zako umeziweka wazi. Kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 5, utaona pale Yusufu anaota ndoto, anawapa ndugu zake taarifa. Maandiko anasema Yusufu akaota tena ndoto, akawapa ndugu zake taarifa, nao wakazidi kumchukia. Kumbe ndoto huleta chuki. Kwa sababu gani? Ndoto hueleza yale maono yanayokuja baadaye. Ndugu, usipokuwa makini na ndoto zako, usipokuwa makini na nini ambacho unakiota, na ni nani wa kumueleza hiyo ndoto yako, ni nani wa kumfikishia maono yako, ni nani wa kumkabidhi ili aweze kuyapeleka mbele za Bwana, una hatari ya kufeli. Mungu husema na mtu mara moja. Ule ujumbe wa Mungu usipoficha na kumwambia kila mtu, unaweza ukapotea. Nini kimefanya ndoto zako sasa hivi hazirudi tena? Nini kimefanya sasa hivi ukiota ndoto ukumbuki? Nini kimefanya sasa hivi unaota ndoto vipande vipande? Ukikumbuka mara unakumbuka hapa, mara unakumbuka hapa, mara unakumbuka hapa, mara unakumbuka hapa. Nini kimetokea? Mlango wa ndoto umeshaibiwa. Mlango wa ndoto ushafungwa. Mlango wa ndoto ushaharibiwa. Mahusiano yako wewe na Mungu yameharibika. Moja ya uhusiano mzuri wa Mungu na watu huanzia ndotoni. Kumbuka nikupe angalizo. Nimesema ndoto ni mafumbo. Inawezekana ukamuota jirani yako anakukaba, haimaanishi ni yeye. Pengine mchawi wako amevaa sura ya jirani yako, alafu anakukaba yeye. Ukamchukia jirani, ukaanzisha vurugu na jirani, kumbe ni mtu mwingine yuko nyuma ya pazia. Usipende kujitafsiria ndoto. Mimi nimeota na hesabu sana pesa, Mungu atanipa fedha. Hapana, unaweza ukafanywa kuwa keshia wachawi. Unaweza kuwa umefanyika wewe ni chuma ulete, hela zako zimehamishiwa ulimwengu wa roho. Kuwa makini sana, ndoto sio kila mmoja anaweza kufasiri, na usimwamini kila mmoja. Naomba nitafsirie ndoto. Kutafsiri ndoto ni neema kutoka kwa Mungu, ni karama pekee, ni kipaji kutoka kwa Mungu, na Mungu huwapa watu wachache ambao wanaweza kusikiliza yale mafumbo wakamuuliza Mungu ili Mungu atoe majibu alikuwa anasema nini. Kumbuka, unaweza ukaota mti. Ukiota mti usiudharau, una maana yake. Unaweza ukaota jiwe usilidharau, lina maana yake. Jifunze sana kuheshimu ndoto. Jifunze sana kuheshimu kile Mungu anachokusemesha, na wewe utafanikiwa sana. Moja ya faida ya ndoto ni kama ukiwa una mahusiano mazuri na Mungu, kabla jambo halijakukuta unaweza ukaliota ndotoni na ukajua namna ya kulikabili. Wakati Herode anataka kumuua Yesu, Yusufu aliota ndoto. Malaika wa Mungu alisema na Yusufu kupitia ndoto, akamwambia mchukue mama yake na mtoto, ondoka mkimbie, kwa sababu Herode anataka kumuua mtoto. Kumbe kama sio Yusufu kuwa na mahusiano mazuri na Mungu kupitia ndoto, angeshtukia tu Herode amefika, amemkamata, ameua mtoto, habari zimeishia hapo. Lakini malaika alikuja kwenye ndoto akasema na Yusufu, Na kwa sababu Yusufu alikuwa anatambua neema ya Mungu kupitia ndoto, alilibeba lile jambo, akalisikiliza lile jambo na akalitii, akamponya mtoto, akaondoka naye. Ndoto inaweza ikakuvusha mahali ambapo kutegemea. Twende tumuongelee Yusufu mtoto wa Yakobo aliyeota jua na mwezi na nyota 12 11 zinamwinamia. Kilichofanya akapata nafasi kwa Farao, alianza kutafsiri ndoto za wafungwa wenzake wawili. Zile ndoto alivyotafsiri na zikawa vile vile zilivyo. Mwanzo 41 Yusufu aliota ndoto, nani? Farao aliota ndoto. Mwanzo 41 Farao aliota ndoto. Wachawi wake waganga wakashindwa kutafsiri ile ndoto. Yule mfungwa aliyetoka gerezani na aliyewekwa gerezani na Farao, mfanyakazi mmoja wa Farao akamkumbuka Yusufu aliwahi kumtafsiri ndoto, akamwambia kuna mtu aliwahi kuniambia mambo ya ndoto yangu na yakawa vile vile. Yusufu alipoenda kutafsiri ndoto alipata nafasi mpaka Farao akasema, tupate wapi mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake? Ukiheshimu ndoto umeheshimu maisha yako. Ukiheshimu ndoto umeheshimu kesho yako. Ukiheshimu ndoto umeheshimu hatima yako. Ukiheshimu ndoto unaepusha vitu vingi sana. Jifunze sana kuombea kituo chako cha ndoto. Ukijifunza kuombea sana kituo chako cha ndoto, kituo cha ndoto kitakupa taarifa hapa ulipo pana nini, hapa ulipo pana kitu gani, na ufanye nini, na Mungu atakuletea ujumbe kupitia ndoto, nao utafanikiwa. Nakushukuru sana kwa ufupi. Baadaye nitakuja na somo part 2, tafsiri ya ndoto. Nitakuwa na ndoto kadha wa kadha kama 3, 4, 5 nitakavyo tafsiri hapa, ili ujue namna tafsiri ya ndoto yako na Mungu apate kukusaidia. Lakini hatua ya kwanza nimekueleza, ndoto ni kitu muhimu kuliko unavyofikiria, na Mungu apate kukubariki.